Moja ya habari kubwa ambayo ilizua taharuki katika jiji la Arusha ni hii ambayo ilikuwa inaonyesha tawi la benki ya NMB katika eneo la Sokoni mkoani Arusha kuungua moto. Baada ya kutokea kwa taharuki hiyo, baadaye viongozi mbalimbali wa jeshi la polisi pamoja na maofisa wa benki ya NMB walizungumza nje ya benki hiyo na kusema kwamba kilichokuwa kinafanyika katika eneo hilo sio kwamba benki hiyo iliungua moto, bali lilikuwa ni zoezi la utayari.
Mimi kwa majina mimi naitwa ni mrakibu msaidizi wa polisi Mbowe ambaye ni operation officer wilaya ya Arusha. Asanteni sana. Pia niwape pole wale waliokuwa wanatumia huduma za kibenki kwa jinsi walivyochukua ili tukio kwa kulishinda, kwa sababu tungeweza kukuta kwamba kuna wengi ambao wamefenti, lakini tumekuta ni majeruhi wawili tu ambao wamefenti kwa ajili ya moshi. Nafikiri ni mshtuko kidogo tu. Kwa hiyo tumeweza kuwakimbiza katika hospitali ambayo iliyoko karibu. Hivyo sisi tumekuja kama askari kwa ajili ya kudhibiti usalama wa mali zenu. Mali zenu tukijua kwamba hapa hapa kuna raia waliopo, kuna benki iliyopo, kuna huduma za kibenki ambazo zinapatikana. Kwa hiyo tumeweza kudhibiti. Aidha pia nitoe taarifa tu nzuri ambayo nimeona kwamba raia wamepata mwitikio mzuri sana, kwamba tukio kama hili la majanga especially ya moto, wamechukua tahadhari. Sisi tulikuwa tunategemea kwamba maybe wangeweza wakajitokeza baadhi ya vijana ambao wana tabia ambazo wanapoona kwamba kuna tatizo la janga limetokea, wao wanakimbilia ni kwa ajili ya kwenda kuiba na sio kuokoa. Mimi nashukuru hilo kwamba wananchi wachukue tahadhari kama hii hii na wawe watiifu ya kufuata ile sheria ya utii bila shuruti. Sisi tulikuwa tunategemea kwamba tungekuta maybe kuna watu ambao wanataka kuanza kuchukua sheria mkononi kwa ajili ya wizi. Hivyo basi mimi sitakuwa na mengi, tumeimarisha ulinzi wetu kama tulivyopokea taarifa kwamba tuwape msaada kwamba kuna tukio la moto ambalo limetokea katika eneo hili la benki, na hivyo tukaweza kukimbia haraka haraka na kutoa sapoti yetu ya kama ulinzi ulivyo wa raia na mali zao. Mimi nashukuru sana wananchi, na tuendelee kuwa na umoja huu ambao mahali ambapo panatokea majanga basi tusiwe chanzo cha kuendelea tena kusababisha janga liwe kubwa, bali liwe rahisi katika kulirekebisha.
Kipekee tutoe shukrani zetu kwa ulinzi wa polisi, ulinzi na usalama, tukimaanisha polisi ambao waliweza kufika kwa wakati baada ya sisi kuwatafuta, lakini pia kwa watu wa fire ambao baada ya kufika nadhani mmewaona. Kwa hiyo ulinzi uko imara katika eneo letu, kwetu sote sisi pamoja na wateja wetu na amana ambazo tunazo. Hii inatuonesha ni jinsi gani kuna umuhimu wa sisi kuwa na bima za moto na majanga. Inapotokea katika hali kama hizi ambazo ni za taharuki, kuna wakati tutashindwa kuokoa mali zetu. Lakini NMB imeleta masuluhisho ambayo ni masuluhisho ya bima ili kuweza sisi kuwa na muda zaidi wa kufanya biashara zetu, lakini pia kuwa na imani ya kutokupoteza kile mtaji ambao sisi tunao. Mbali na hapo, tunafungua akaunti za aina tofauti, na kwa majanga kama haya unakuwa na uhakika kabisa kwamba fedha zako zitakuwa ziko salama. Pia tunatoa mikopo kwa wafanyabiashara, wamachinga na watumishi, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia kwa namna zote. Nipende kutoa hizi shukrani na kuambia tukio hili lililotokea hapa leo hii ni tukio la zoezi wa utayari na sio tukio la kweli. Kuangalia kwamba je, sisi wananchi wafanyakazi wa benki tuko tayari kiasi gani, lakini tunapohitaji ulinzi na usalama, kwamba tunahitaji kupata ulinzi kutoka kwa mapolisi, wanaweza kufika katika majanga kama haya kwa wakati, na pia tunapohitaji watu wa zimamoto kwa upande wa kwao wanaweza kufika kwetu kwa wakati, na ndivyo ambavyo tumeona na tutaendelea kutoa shukrani zetu kwa serikali. Asanteni.
14 ndo namba ya dharura. Usipige kucheza kuomba vocha, si kufanya nini. Kama una shida kweli, kwa sababu unaweza ukapiga unaleta usumbufu, lakini kuna mwingine ana shida kama hii hapa. Kwa hiyo ukipiga toa taarifa, sio lazima iwe kwako, hata kwa jirani yako kama umeona kuna shida kama hiyo.